Mwalimu, Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu akimwona Mungu anamuita nani?
Baba,
Na akimwona Mariamu?
mama,
Kwa hivyo Yesu anajua huyu ni mamangu na huyu ni nani?
baba yangu,
Na Mungu na Mariamu wakionana wataitanaje?
bibi na bwana. Lakini kwamba.
Sasa subiri, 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 subiri.
Manabii wote, napenda wanadamu wote wenzangu, na nampenda aliyetuumba. Na wewe?
Ni kweli.
Asante sana. Mteri, wewe ni Muislamu?
Ha?
Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Oh, dini yako ndugu yangu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ubarikiwe sana. Unampenda Bwana Yesu?
Sana.
Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Mimi ni mwanafunzi tu.
Ni kweli. Hata mimi pahali nasikia maneno ya Mungu lazima nisimame hapo nisikie. Na nimefika nikasikia mnaongea mambo ya Mungu.
Ndio.
Nikasema wacha nikuje hata mimi nishiriki na nyinyi. Nitoke hapo hata mimi nikiwa nimebarikiwa.
Asante sana. Ubarikiwe sana mahali ulipo.
Asante.
Sawa ndugu yangu. Sisi sote si ni wanadamu?
Ni wanadamu.
Na sisi sote tumetokana na Adam na Eve. Ama namna gani?
Ni kweli.
Asante sana. Na Mungu wetu si ni Mungu mmoja?
Ni Mungu mmoja.
Asante sana. Na wewe si ni Mkristo? Na mimi ni Muislamu. Kwani Mungu wetu ni moja?
Mungu ni mmoja.
Kwa nini wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu? Kama Mungu wetu ni moja.
Ile inafanya sisi tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kufika kwa Mungu.
Asante sana. Kumbe Yesu Kristo ndio njia ya kufika kwa Mungu, sawa? Hata mimi najua ni njia ya kufika kwa Mungu, sawa? Wewe si ni Mkristo? Na Yesu dini yake ilikuwa inaitwaje?
Dini ya Yesu
Ili mimi na yeye tusipotee. Mimi Muislamu, wewe Mkristo. Unampenda Yesu na mimi nampenda Yesu. Je, dini ya Yesu ilikuwa Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Kweli ilikuwa Mkristo? Na kanisa yake ilikuwa inaitwaje? Kanisa ya Bwana Yesu. Ili mimi na yeye tusipotee. Bwana Yesu akirudi duniani, sawa ndugu yangu, si ameenda kutuandalia makao ama namna gani?
Kweli.
Ili akirudi Bwana Yesu asituache. Sawa ndugu yangu, mimi yangu inaitwa msikiti, ndio hii iko hapa.
Kweli.
Na yako inaitwaje?
Mimi ni Mkristo na nashiriki kanisa la Full Gospel.
Full Gospel. Na ya Bwana Yesu ilikuwa gani? Ili mimi na yeye tusipotee. Tunatafuta ufalme wa Mungu, sawa?
Ni kweli.
Hebu tuambie, wanadamu hao wote wanataka kujua kanisa ya Bwana Yesu. Yako ni Full Gospel, yangu ni msikiti. Ya Bwana Yesu ilikuwa gani?
Alikuwa anahubiria watu wote kwa jumla wa Kristo Injili njema.
Oh, alikuwa akiwahubiria injili njema. Oh, Wakristo. Asante sana. Sijakataa. Sawa ndugu yangu.
Kweli.
Nafikiri hujaelewa swali yangu. Sawa? Mimi Muislamu, yangu ni msikiti iko hapa. Sawa ndugu yangu? Yako ni Wakristo, kanisa inaitwa Full Gospel, sawa? Nilikuuliza swali fupi. Kanisa ya Bwana Yesu ilikuwa inaitwaje? Ili mimi nawe tusipotee.
Yesu hakuwa na kanisa ndio alikuwa anaingia kwa Sabato, alikuwa kwa sinagogi zote alikuwa anaingia.
Asante sana.
Na
Kwa hivyo Yesu hakuingia kwa nyumba ambayo inaitwa msikiti wala kanisa.
yeye alikuwa anahubiria watu wote hiyo.
Alikuwa anahubiria. Sawa ndugu yangu. Hebu tuangalie alikuwa anahubiria watu wapi? Biblia ni msema kweli au si msema kweli?
Ni msema kweli.
Asante sana. Mimi leo tuongozwe na Biblia, tusiongozwe?
Tuongozwe.
Asante sana. Biblia ikituambia Bwana Yesu alikuwa akihubiri barabarani, hakuwa akiingia nyumba ya ibada. Mimi leo tusivunje hizi nyumba zote, sawa?
Ni kweli.
Hiyo ya kanisa tuvunje na msikiti tuvunje, sawa? Kwa hivyo mimi na wewe tuhubiri barabarani, sawa?
Hapana.
Tufanyeje? Ndugu yangu, si uliniambia Bwana Yesu alikuwa akihubiri barabarani, mahali popote, sawa?
Pahali popote.
Ina maana hakuingia ndani ya nyumba akahubiri. Mpe mic yule. 4:44 Luka baba.
Inasema basi Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi yote ya Galilaya.
Mpe mic. Ndugu yangu, Tunaambiwa Bwana Yesu alikuwa akihubiri masinagogi yote ya Galilaya, sawa? Unajua maana ya sinagogi?
Ni pahali watu wamekutana ku sinagogi, yani pahali mmekutana kwa ajili ya Mungu.
Asante sana. Ubarikiwe sana. Wakristo wakikutana kanisani wanakutana kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Waislamu wakikutana ndani ya msikiti wanakutana kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Na Bwana Yesu tunaambiwa alikuwa akihubiri katika masinagogi yote, sawa? Alikuwa akihubiri kwa niaba ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Mpe maiki yule. Maelezo ya maneno magumu baba. Sababu mimi sijui maana ya sinagogi.
Inasema hivi, angalia hapa baba. Ukurasa 1229. Inasema sinagogi maana yake ni hivi, msikiti wa Wayahudi.
Wewe ni kanisa,
Inasema ni msikiti.
kibanda ya mboga.
Msikiti.
Hebu muonyeshe hawa yuko sawa?
Imeandikwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana, mpe mic. Ndugu yangu, tunaambiwa maana ya sinagogi, nyinyi Waswahili msiwe na wasiwasi, sawa? Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu inadanganya?
Hapana.
Biblia imetuambia maana ya sinagogi ni nini?
Biblia. Sinagogi ni pahali watu wamekutana kwa ajili ya Mungu.
Kwa maneno yako, maneno ya Biblia imetuambiaje?
Inasema hivi. Hii ni kitabu inaitwa hivi. Hii ndio jina ya kitabu, inaitwaje? Biblia. Sasa maelezo yake yanasema hivi, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe mic. Ndugu yangu, ukaniambia Yesu alikuwa akihubiri katika sehemu zote, sawa? Na Biblia ikatuambia Bwana Yesu alikuwa anahubiri katika sinagogi, sawa? Biblia ikatupatia tafsiri ya sinagogi, ikatuambiaje?
Sinagogi imesema ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Bwana Yesu alikuwa Myahudi?
Hapana.
Alikuwa kabila gani? Wewe kabila yako ni gani?
Mimi ni Meru.
Oh, mimi ni Msomali na wewe ni Meru, sawa? Yesu hakuwa na kabila? Kabila yake ilikuwa inaitwaje?
Yesu alikuwa Myahudi.
Asante sana, ubarikiwe sana. Kumbe Yesu alikuwa Myahudi. Yesu Myahudi alipofika kwa Wayahudi amekuta wamejenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe kanisani unafanya kazi gani? Na unamfuata Bwana Yesu? Ndugu yangu, si unamfuata Bwana Yesu? Tumempata Yesu yuko wapi?
Msikiti.
Na wewe kanisani unafanya kazi gani? Ama umepewa kibarua kupalilia maua? Uko tayari kumfuata Bwana Yesu? Twende nawe msikitini. Haya, uliza swali sasa, nimekupatia nafasi, uliza swali.
Mimi hapana.
Usiende, njoo, usiondoke.
Haya, kaka, mbona unachomoka mapema?
Tu hapo. Usiondoke bwana.
Mpe mic nimsalimie.
Wanaume unatorokaje mbele ya wanaume?
Waislamu mko Waislamu wote fanyeni mkono Allah.
Unaibisha. Hata msichana alikuwa anataka kukosa yeye atatoroka.
Allah. Wacha nimsalimie ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Kuja tukae hapa. Kuja ukae hapa.
Karibu sana kaka.
Vipi?
Njoo tu babu. Njoo tu.
Alafu vile mimi nimewambia
Tunazungumza neno la Mungu. Ubarikiwe sana. Mimi naitwa Ali, na wewe?
ndio.
Naitwa Martin.
Martin. Martin ndugu yangu, sisi sote si viumbe vya Mungu.
Viumbe vya Mungu.
Asante sana. Tumetokana na Adamu na Hawa na tumeleta hapa duniani tumwabudu nani?
Mungu.
Asante sana. Ili tuweze kuabudu Mungu pamoja, lazima tuwe na imani moja, sawa?
Yeah.
Karibu sana. Tuko na Biblia hapa, tuko na Qur'ani. Mimi nataka leo nibatize niende kanisani. Siku nyingine. Waislamu mkono kidogo Waislamu. Mashaallah. Allahu Akbar. Mpe mic ndugu yetu. Ameenda. Pande Waislamu, Waislamu, mashaallah. Alhamdulillah. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Ali, na wewe? Mwiti okabamwa. Njoo hapa Mwiti. Ulipotea wapi? Tulikuwa nawe zamani hapa Nairobi. Haya. Mpe mic huko.
Haya.
Oh, anaenda. Haya, karibu sana. Barikiwe sana. Na Uislamu ndio dini ya haki.
Mpe mic huyu.
Karibia hapa.
Hebu uliza, mpe mic aulize swali yake.
Karibia hapa. Karibia hapa.
Mpe mic huyu mwingine aulize swali yake.
Haya, mpe huyo hapa ako naye.
Haya, uliza swali ndugu yangu, mpe huyu. Wacha huyu atulie. Huyu naona wako wengi.
Mimi sina swali.
Sio peke yake.
Mimi wacha kwanza nisikize mada ya leo, mambo ya swali sina.
Una swali? Haya, mpe mic yule. Tulia, usiende kaa hapo. Ndugu yangu. Mpe huyu. Chukua mic. Ubarikiwe sana. Hebu tuambie jina lako.
Mweti.
Mweti, hebu shika mic vizuri.
Mweti.
Mweti, barikiwe sana. Wewe ni Muislamu Mweti? Mweti, wewe ni Muislamu? Dini yako? Una dini? Oh, asante sana. Waislamu nyinyi kwa Waislamu wote, Waislamu wote. Allahu Akbar. Tusichoke.
Huyu mwetio alikuwa wawili kidogo.
Naona wako wengi sana, sio peke yake. Wako wengi. Haya, peke chini. Pande hii. Allahu Akbar. Salimia huyu bana. Oh, sorry. Pole baba. Asalamu alaykum. Njoo babu.
Ukiweka mkono chini unaitwa.
Njoo tu babu.
Utagongwa na pikipiki ukitoka.
Babu, mimi naitwa Ali na wewe?
Ninaitwa Patrick.
Patrick. Ai, Patrick, karibu sana. Umekaa sana huko nje bana, utachoka. Tulia hapa.
Kuna kiti yako hapo ya bure.
Kabisa. Waislamu pande hii, Waislamu wote. Allahu Akbar. Haya, mpe Patrick.
Patrick anayo.
Patrick, amani ya Mungu pamoja nawe.
Yes.
Salamu alaykum babu.
Hata wewe.
Salamu alaykum. Wewe nakusalimia, salamu alaykum. Njoo tu babu. Njoo, hapa ni neno la Mungu bwana. Ubarikiwe sana. Mimi naitwa Ali. Karibu sana ndugu yangu. Wa alaykum salam. Ngoja tu. Mimi naitwa Ali na wewe?
Yusuf.
Yusuf, mashaallah. Mpe Patrick. Oh, Patrick.
Yes.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Taye tembea naye.
Asante sana, ubarikiwe sana. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Mimi hapana.
Una swali?
Sina.
Asante sana. Mimi na swali moja tu nikuulize.
Aha.
Kwani Yesu ni nani kwako?
Yesu ni mtume.
Yesu ni mtume. Asante sana. Hapo umesema ukweli, Yesu ni mtume. Na nini ingine?
Sina jambo lingine.
Asante sana. Ustadh Anwar, sijawahi kuona Mkristo anasema Yesu ni mtume. Huyu ndio wa kwanza nimempata. Ustadh Anwar. Sijui pengine ni Muislamu, sijaelewa. Sababu Wakristo wanatuambia Yesu ni mwokozi wa maisha, mara wanatuambia ni Mungu kabisa, mara wanasema ni mtume wao, sijaelewa. Lakini huyu amesema Yesu ni mtume wa Mungu. Karibu sana.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Wala sichukue dakika nyingi isipokuwa ni mkutano wa amani. Mkusanyiko wenyewe ni kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yaani kama yuko mtu hajawahi kujua kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, basi hapa atajua leo Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Na ili tusionekane ni waongo, tumeweka Qur'ani na tumeweka Biblia, kwa sababu kuna watu wengi imani yao imejengeka kutokamana na Biblia. Kweli urongo? Si kuna watu wana itikadi kwamba hii ni kitabu ya haki. Sasa tumeweka pale. Sasa kama kuna mtu yeyote ana swali au anataka kujua Uislamu au anataka kujua wanachoamini Waislamu, basi mlango uko wazi, akaribie, wala asiwe na wasiwasi. Tumealika kila asiyekuwa Muislamu, na lengo la kumwalika ni kuzungumza naye maneno ya Mungu, basi sio mengine. Rafiki yangu amesema unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick.
Yes.
Wewe ni Mkristo eh? Unamwamini Yesu
Namwamini kama mtume lakini namwamini Mungu zaidi.
au unaamini Mungu zaidi, unaamini Yesu kidogo, ama vipi? Sijakuelewa.
Yaani ni mtume.
Ehe.
Nafikiri alituma kutufundisha ile maombi tunaomba ndio Mungu atuweze kutusikia.
Yaani Yesu ametumwa kukufundisha wewe namna ya kuomba Mungu.
Na namna ya kutuonyesha kuna Mungu.
Oh, nani alikwambia uamini Yesu?
Si ati namwamini lakini nasikianga ndio njia Ya wokovu.
Nani alikuambia hiyo maneno?
Hata nasikianga tu.
Unasikia tu kwa watu.
Eh.
Oh, na kuna kitu hujaambiwa ndio maana hukusikia.
Ehe.
Hukuambiwa Yesu alikuwa Muislamu?
Sina hiyo habari.
Hiyo una habari hiyo?
Eh.
Haijakufikia?
Nitanifikia.
Wasuyo Yesu ujue alikuwa Muislamu.
Eh.
Na ili ujue alikuwa Muislamu, si wanakuchoreanga picha ya uongo ya Yesu?
Yes. Ehe.
Si uliona picha ya Yesu?
Eh. Naionanga eh.
Si anakuwa na madevu?
Eh.
Si ni mashehe pia wanakuwa na madevu?
Hata anapanga kazi.
Na alikuwa anavaa kanzu kwa ile picha.
Eh. Yes.
Lakini mapasta wanavaaga
Ah ah.
na si wananyoaga inakuwa bulb. Si ni kweli? Mapasta hawakui na madevu, wanakata yote. Si ni kweli?
Anakatanga.
Inabaki kama bulb.
Eh.
Lakini Yesu hakunyoa, zilikuwa kama sunna, si ni kweli?
Yes.
Na alikuwa anavaa kanzu.
Eh.
Sasa hiyo hata ile picha si inakupa signal, huyu jamaa si kwenu. Huyo jamaa alikuwa pande hii nyingine, alikuwa Muislamu. Unaona sasa hiyo balaa sasa. Wewe unaamini Yesu na ufuate dini yake, hiyo ndio shida. Na si hiyo picha tu, hata mama yake ukiangalia ile picha walichora Maria, amevaa aje?
Yes. Amevaa tu buibui kama
Buibui hivi, hijab amejifunika, si ni kweli?
yes.
Au alivaa miniskirt? Hakuvaa miniskirt wala hakuvaa ile tight wanavaaga kanisani, si ni kweli?
Ah ah. Yes.
Amevaa nini? Nguo ya kujisitiri, mavazi kabisa ya kujifunika.
Eh.
Hiyo pia inaonyesha mama yake Yesu alikuwa Muislamu. So wewe ulichukua mama Muislamu na mtoto yake, unaamini wao, lakini sio dini yako. Sasa unaona unaamini ndugu yetu, si unaambiwanga ni mtoto ya Mungu? Kanisani si unaambiwa Yesu ni mtoto ya Mungu? Ama ni urongo? Hiyo pia walikudanganya.
Hebu uliza kanisa yake, pengine ile sio ile wanaambiwa.
Hebu mpatie, hebu nimuulize, wewe unaenda kanisa kweli?
Ai, niliendanga kitambo sana.
Na usiende kabisa huko, hata usikaribie kabisa.
Eh.
Kitambo kabisa. Hiyo kitambo ulikuwa unaenda kanisa gani?
Ikiwa naenda Catholic.
Catholic.
Yes.
Oh, ile wanasemaga hivi hivi kisha hivi na hivi.
Eh. Eh.
Hebu sema nione, ulikuwa mnafanyaje?
Naanza na hapa, anateremka hapa, tena hapa, na hapa.
Ehe. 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 Oh, hivi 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 hivi.
Jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Ah, wewe. Jina la Baba, Mwana na Roho ni tatu. Hii ni nne. Umesema hivi hivi, kafanya hivi, hiyo ni tatu, hiyo nne.
Eh.
Hii ya nne ni gani?
Hiyo ni msalaba za nadhani.
Hiyo hujui. Wanasemaga toa shida kwa kichwa peleka kwa tumbo. Ama waseme hivyo. Sasa hii ya kukwambia kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, hiyo walikuwa wanakudanganya.
Eh. Eh. Eh.
Walikuwa wanasema ati Mungu ni Baba, ati amezaa mtoto na kuna Mungu Roho. Hii Roho ni Ruhul Qudus, Roho Takatifu ambaye ni Jibril, nyinyi mmefanyiwa ni Mungu.
Eh.
Kisha ile ya nne hawataji ni mama ya Yesu, wanasema ni mama ya Mungu. Si kulikuwa na sala ya Maria kanisani?
Eh, iko.
Wanasemaje sala ya Maria? Hebu sali, wanasemaje? Maria mtakatifu
Maria Mtakatifu, mwana wa Mungu, tuombee
utuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu.
kwetu
Ati Maria mtakatifu mama wa nani?
kwa Mungu.
Sasa mama ya Mungu, sasa si ni boss pia huyo? Sasa unaona mlikuwa mnakufuru huko, hamwambiwi, mnaambiwa mpaka Mungu ana mama. Yote ilikuwa ni urongo. Ya kweli ni hii. Uko tayari kumfuata Yesu?
Ehe. Na tayari
Uko tayari kumfuata Yesu?
Mungu.
Mungu alituma Yesu acha kufundisha maneno ya nani?
Ehe. Eh.
Ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo ukifuata Yesu utakuwa umefuata nani?
Mungu.
Uko tayari kufuata Yesu ndio uwe umfuata Mungu?
Eh.
Uko tayari?
Yes.
Unaamini kitabu gani kati ya Qur'an na Biblia?
Yote naamini.
Tunaanza na Biblia kisha tunarudi kwenye Qur'ani, sawa?
Eh.
Luka 4:16.
Mambo ni ya Luka 4:16 inasema.
Usije ukaruka hapo tu. Mimi nakufundisha tu kwa upole, kwa uzuri, ili ukija kusilimu ukaingia katika dini ya Uislamu, ukipata msukosuko aina yote usirudiki, ubaki tu katika Uislamu. Luka 4:16, sikiliza Yesu Anasemaje? Mafundisho yake ni wapi?
86 ndio hii. Angalia.
Inasemaje?
Inasema akaenda Nazareti,
Ehe. Huyu ni Yesu alienda mji unaitwa Nazareth, ni kama alienda Marsabit. Tukiwa hapa.
hapo alipolelewa,
Na huko ndo mahali amelelewa.
na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya ibada, yani yaumu sabt, siku ya ibada, walikuwa waliambiwa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
akaingia katika sinagogi,
Ilipofika siku ya kuabudu Allah, alifanyaje?
akaingia katika sinagogi
Aliingia katika nyumba inaitwa sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
yake. Mpe.
Anaye
Unasikia hayo maneno?
Yeah.
Nini maana ya desturi? Ukisikia huyu desturi yake ni kuenda sinagogi. Desturi maana yake nini? Desturi,
Desturi kawaida.
kawaida. Kwa hivyo kawaida ya Yesu ikifika wakati wa kuabudu Mungu, alikuwa anaingia katika nyumba Kiyahudi inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Sawa?
Aha.
Sinagogi ni nini?
Ilikuwa ni kanisa.
Oh, wewe unasema ni nini? Ni kanisa, sawa? Na mimi nikisema ni supermarket, na mimi pia nimesema, na wewe umesema, lakini Biblia inafaa kutuwekea wazi, sawa?
Nimesema. Nimesema. Yeah.
Wale waliandika Biblia waliongozwa na roho ya nani?
Ni yeah.
Roho ya Mungu, sawa? Roho Mtakatifu aliwaongoza wakaandika Biblia. Sasa sinagogi walisema ni nini? Wewe umesema msikiti, mimi nimesema supermarket. Wacha Biblia iweke wazi, tujue Yesu aliingia nyumba gani na wewe huwe unaenda huko. Sasa sikiliza ya maelezo ya neno synagogue katika lugha ya Kiyahudi, Kiswahili kikuja inaitwaje?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Waya?
Wayahudi.
Hebu rudia tena, sinagogi
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
ni supermarket.
Hapana.
Imesema nini?
Nimesema ni msikiti.
Kanisa.
Mimi nimesema kanisa
Na mimi nimesema nini? Supermarket. Lakini Biblia imesema sio kanisa wala sio supermarket, bali ni nini?
Ni msikiti.
Kumbe Yesu ambaye ni Myahudi, Wayahudi walijenga nyumba ambayo inaitwaje?
Sinagogi.
Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili pale wamesema ni nini?
Sinagogi.
Kwa Kiswahili.
Msikiti.
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Msikiti.
Na wewe ukiingia msikitini watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Baba, kumbe Biblia inataka uwe nani?
Islam.
Nani? Biblia inataka uwe nani?
Islam.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ai, tawaambia siku nyingine.
Hiyo ni mafundisho ya Yesu, unakataa?
Nakubali tu.
Unakubali? Sasa ukikubali utamfuata Yesu, sawa? Ukimfuata Yesu unaingia wapi?
Msikiti.
Ukiingia msikitini watu wakikuona watasema huyo amekuwa nani?
Nimekuwa Muislamu.
Kumbe ukimfuata Yesu unakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Tapanga.
Unapanga. Nini inakuzuia kuwa Muislamu? Ama una swali? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Yesu 100% na alikuwa ni Muislamu mwenzetu, tena alikuwa ni imamu. Wacha hii maneno mnasemaga sijui mchungaji ama nini. Yesu alikuwa ni Muislamu na manabii wote mitume wa Mungu kuanzia Adam mpaka uje kwa Abraham. Si unamkumbuka Ibrahim?
Yes.
Si alizaa Isaac? Isaac na akazaa Ismail, Ishmail, na kutoka hapo akapatikana Yakob, Jacob. Si ni kweli? Hao wote walikuwa ni Waislamu. Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Yesu ni Muislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho pia alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu isipokuwa wewe tu peke yako tu ndio umebaki. Unajua tunaamini nini sisi ukiingia katika Uislamu? Tukuonyeshe ile kitu tunaamini, ndio ukiingia uamini, kwa sababu mnaambiwanga huko Waislamu sijui wanaamini nini, mnadanganywaga, si ni kweli?
Yes.
Sasa sikiliza ile kitu tunaamini, Qur'ani sura ya pili aya yake 286. Kwanza nikuonyeshe ile imani yetu ni gani,
286 inasema
ndio ukisilimu ujue unafuata imani gani. Soma hiyo
286 inasema hivi,
286. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu Takbir. Takbir. Waislamu, haya mkono chini. Hawa Wakristo wanaompenda Bwana Mungu na wanajua Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Yaani unajua Yesu ni mwokozi wa maisha yako na unampenda Mungu, mkono juu. Mkristo anayempenda Mungu, mkono juu. Baba hebu au uko pale? Mungu akubariki. Akupe umri mkubwa. Hebu njoo nisalamie, ingia ndani kidogo. Baba, habari yako? Unaitwa nani?
Mwiti. Lawrence Mwiti.
Honest.
Lawrence Mwiti.
Rones.
Rollins.
Lawrence Mweti.
Rollins Mwiti.
Hebu kuja kidogo.
Mwiti.
Unajua huko inapik sana. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Hii kwanza ni mkutano ya amani. Waislamu na Wakristo wanakuja pamoja, wanazungumza maneno ya Mungu ili wapate ufalme wa mbinguni. Hii maneno yako vipi? Mzuri ni mbaya?
Mzuri.
Tuendelee kuongea maneno ya Mungu pamoja.
Tuendelee kuongea pamoja.
Basi njoo sasa nikupe kiti. You are very important person, VIP.
Karibu sana. Mwiti.
Kaa pale.
Njoo Mwiti.
Kaa hapa kabisa. Mweke hapo.
Mwiti, karibu sana.
Akae hapo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu mkono juu. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Chini. Wakristo wanampenda Bwana Mungu mkono juu. Mkristo anayempenda Bwana Mungu. Mkristo anayependa Mungu.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Wewe kama wapendi Mungu usiinue mkono. Lakini kama unapenda Mungu, unajua Mungu atakuokoa maisha yako, mkono juu. Mkristo anayependa Mungu, kama unapenda Mungu kweli, mkono juu. Huyu anapenda Mungu akubariki. Kuna kakaangu anapenda Mungu, Mungu akubariki. Hebu njoo nisalamie kaka. Salamu tu. Mungu akubariki, kijana mzuri, uko jasiri kabisa kabisa kabisa. Habari yako baba? Mungu akubariki. Hii ni mkutano ya amani, tumeleta Waislamu na Wakristo pamoja kuzungumza maneno ya Mungu pamoja ili tupate ufalme wa mbinguni pamoja. Ni nzuri ni mbaya? Kabisa, ni nzuri kabisa. Basi sisi tunafurahi kukaa na nyinyi kuzungumza pamoja maneno ya Mungu. Mungu atatubariki na tunakuombea Mungu akubariki. Basi karibu katika mkutano, sawa?
Alafu watu wa Waislamu
Haya, njoo chukua kiti basi ukae. Kiti, patie kiti ndugu yetu.
leteni vita.
Kaa tu na yeye hapo, kaa tu hapo.
Hapa Waislamu ndio wataleta.
Kaa hapo. Kaa tu hapa. Very important person. Kijana mzuri kabisa, jasiri.
Alafu hujakaribisha basi.
Haya, njoo. Njoo na wewe. Habari yako baba? Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Unapenda Mungu?
Sana, karibu sana.
Mungu akupe ufalme wa mbinguni na akubariki. Sema amen.
Amen.
Haya, karibu. Patieni kiti. Kiti, kiti, kiti.
Wazee kidogo.
Haya, kiti kingine kuja hapa.
Hebu leteni viti pande hii jamani, Waislamu.
Haya, kiti moja iletwe huyu mgeni yetu. Letea kiti hapa yeye.
Mgeni wetu mashallah.
Mgeni yetu patie yeye kiti.
Wageni Waislamu, hii ni kazi yetu sisi sote.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa. Kaa hapa. Kama wewe ni Mkristo na unapenda Mungu na unajua Mungu ni mwokozi wa maisha yako, usiogope wala usione haya, kwa sababu Mungu ataokoa roho yako na atakuokoa na akupe uzima wa milele. Kama yuko Mkristo, mkono juu. Yuko wapi Mkristo? Mkristo, huyu hapa. Hebu njoo salamia kaka. Salamu ya Mungu, ingia ndani, ingia tu. Kijana mdogo, utaandikwa kazi ya NYS vipi? Kijana unaitwa nani? Hebu ngoja tuongee basi. Unaitwa nani?
Stephen Mwenda.
Stephen Mwenda. Mimi si binadamu kama wewe.
Mwenda.
Sasa unaogopa nini?
Oka bamwa.
Sasa karibu katika mkutano usikilize. Simama usikilize. Mwenda anasema nitakaa tu nisikilize. Simama hapo hapo usikilize maneno ya Mungu, na ukiona ukweli fuata.
Hapo hapo. 285 Qur'ani.
Sasa hiyo aya inataka kuzungumza ni nini Waislamu wanaamini.
Ndio.
Na ukitaka kuingia katika dini ya Uislamu ujue ukiingia utakuwa na imani ya aina gani. Sasa soma usikilize.
Inasema Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka Mola wake,
Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini, yeye ndio wa kwanza kuamini yale aliyoteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'ani. Endelea.
na Waislamu pia wameamini hayo.
Na Waislamu pia wameamini Qur'ani kuwa ni ujumbe uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Wote unasikia hayo maneno, mpatie. Tunaambiwa Waislamu wote wamemwamini nani?
Mungu.
Hiyo ndio ya kwanza. Sikilize ya pili.
Yes.
Inaendelea kusema na malaika wake
Naam. Pili mpe. Baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, Waislamu wanaamini kuna malaika wa nani?
Wa Mungu.
Tunaamini hiyo ya pili. Endelea.
na vitabu vyake.
Mpe. Baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, Na kuamini malaika wake. Tena tunaamini vitabu vya nani?
Kwa Mungu.
Ambavyo viko vingi. Kulikuwa na Taurati, Tora iliyobeba amri 10 na sheria ya Mungu aliyopewa Musa. Kulikuwa na Zaburi aliyopewa Daudi. Kuna Injili aliyopewa Yesu na kuna Qur'ani, kitabu ya mwisho aliyopewa Muhammad. Vitabu hivyo vyote vya nani? Vya Mungu, na tunaviamini.
Ya Mungu.
Endelea, mpatie.
Na mitume yake.
Mpe. Tena tunaamini mitume ya nani?
Ya Mungu.
Ukisikia mitume, mitume moja ama wengi?
Ni wengi.
Wengi. Kwa hivyo mitume wa Mungu yote tunaamini, hakuna moja tunaacha, wala hatubagui.
Yes.
Mitume wa Mungu wote tunawaamini. Tunaamini Yesu, Ibrahimu, Musa, wote, Jacob, wote tunawaamini.
Yes.
Mtaendelee.
Na hao Waislamu na mitume wao
Na hao Waislamu na mtume wao husemaje?
husema hatutofautishi baina yote katika hao
Hatutofautishi baina ya mitume wa Mungu
wote, tunawaamini.
wote. Tumefanyaje? Wote tunawaamini. Mpatie. Hiyo ndio imani yetu. Sisi Waislamu hatutofautishi baina ya mitume. Mitume wa Mungu wote tunawaamini. Hiyo ndio imani, na ndio ilikuwa imani ya Yesu, na ndio imani ya vitabu. Unafaa kuamini Mungu na mitume yake. Nyakati wa Pili 20:20 ni kuweke sawa. Sasa hiyo ni Qur'ani, usije ukasema
Mambo ni ya nyakati.
hiyo ni business ya Waislamu. Hata kwenye kitabu yako iko.
Mambo ya nyakati 20:20.
Unaamini Mungu na mitume wake wote. Hutofautishi baina ya mitume wa Mungu wote, unafaa kuwaamini. Hufai kukataa huyu na unakubali huyu, hakuna kitu kama hiyo.
Ndio hii, angalia na macho yako.
Ni kuamini mitume wa Mungu wote. Soma
Mambo ya nyakati ni Biblia.
20:20. Ehe, 20.
Ukisikia 20 ndio hii, 20 ndio hii, na 20 ya pili ndio hii.
Usije ukasema hiyo ni imani ya Qur'ani, siko huko. Soma mwalimu.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Endelea.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Ehe. Akafanyaje? Ehe. Endelea. Ya kwanza anasema mwaminini Bwana Mungu wenu, kama vile Waislamu wamemwamini Mungu wao. Endelea.
ndivyo mtakavyothibitika.
Ndio mtadhibitika, nyoyo zenu zitakuwa thabiti. Endelea.
Waaminini manabii wake,
Waaminini, yani mitume, manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mpe.
Ana
Unasikia maneno? Unaamini Mungu na manabii wake na utafanikiwa.
Yes. Eh.
Na Waislamu ndio hivyo hivyo. Waislamu wanamwamini Mwenyezi Mungu na manabii wa Mungu wote. Waislamu wanaamini Mungu, mkono juu. Ehe. Haya chini. Wanaoamini mitume na manabii wote wa Mungu, mkono juu wote. Bado leo tunainua mkono na hoja silimu. Silimu ndio taamini. Sasa unaona hiyo ndio imani inakuitia.
Ehe.
Uko tayari
Ai, niko tayari mkuu.
kuwa Muislamu kabisa?
Eh. Nakubali. Unajua hakuna hata sisi huwa tunaamini Mungu, tunaamini hao mitume wote.
So uko tayari kujiunga na Uislamu? Wangapi wanamkaribisha huyu? Wanamkaribisha katika Uislamu. Waislamu takbir. Hao wote wanakukaribisha, unakuwa ndugu yetu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Bado sababu hata hii Qurani ukinipatia saa hii sijui kitu gani iko ndani.
Tutakufundisha. Unaona ile ukipata free time, unaenda unasoma kidogo kidogo tu mpaka utajua. Hata huyu mzee unaona huyu hakuwa Muislamu na sasa yeye anajua.
Kulingana na kazi zangu basi pata nafasi ya kukaa.
Kwani unafanyanga kazi gani?
Kazi mimi nafanya za kwanza tu maisha yangu ikwe
Sasa unaaswa duniani na unataka kuaswa mbinguni? Wewe hii kuaswa liishie hapa mbinguni, wewe na sure bet. Sio unakaa hapa duniani unateseka na ukifika kwa Mungu uchomwe. Si ni hasara?
hasara kubwa.
Sasa tumekuelezea ukweli, uko tayari kufuata?
Taelezea siku ingine.
Ah, tulia hapo, patie yule. Huyu. Patie kidogo nimsalamia. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu katika mkutano. Mimi naitwa Anwar, wewe unaitwa nani?
Naitwa Solomon.
Solomon. Solomon, una any question, swali yoyote kuhusu imani?
Nauliza tu swali moja kabla mjabadilisha ndugu wangu hapa.
Ehe.
Naona anatatanisha, anajaribu kuingia ingia.
Naam.
So naomba niulize swali moja tu ya kwamba Naomba tu mniambie, mmesoma Biblia nzima, mko na Quran yote, mniambie jina Muhammad kwa Biblia iko wapi, kisha niondoke.
Kweli. Naam. Yote. Yote. Kidogo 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 kidogo. Tukikuonyesha jina ya Muhammad kwenye Biblia,
Nataka kusikia hiyo.
nikikuonyesha utafuata?
Mmeniambia ni mtumishi wa Mungu eh? Ni mtume Nakupata tu.
Kabisa. Umesema nikuonyeshe jina Muhammad. Uko tayari kufuata? Mimi nitakuonyesha jina Muhammad na mahali anatoka, na unafaa kufanya nini ukisikia jina hiyo.
Sawa sawa, nitafurahi sana nikiona
Utafuata?
kidogo kidogo hapo nikisikia, ninaweza kuwa na uamuzi wangu.
Utakuwa na uamuzi wako. Aya, sikiliza sawa orodha.
Na usiniambie jina lingine, niambie Muhammad.
Sikiliza orodha ya majina ya watoto wa Ishmael. Sikiliza, na Muhammad ametajwa katika hiyo listi. Nyakati wa kwanza 1:16.
Mambo ya Nyakati 1:16 inasema.
Sikiliza.
Wacha angalia vizuri tu.
Naam.
1:16 Nyakati wa kwanza.
Sikiliza vizuri hapo.
Moja wa Nyakati wa, oh sorry, niko wa pili.
Somo la kwanza 1:16 inasemaje?
1:16 Inasema Mambo ya Nyakati na Mervadi
Na Mwarvadi
na Msemari
na Msemari, ni watajwa majina ya watu hao.
na Mahamathi.
Mpe
Na nani?
Muhammad,
Sijaona, naomba tu nisome kidogo.
mpe asome.
Nipe nisome.
Mpe asome.
Niambie vitu zako.
Baada ya kuweka B umeweka TH. Sikiliza hapa.
Nisome hapo hiyo jina peke yake iko wapi? Jina hiyo amesoma hiyo ya mwisho. Anaitwa Mahamadi ama Mamazi.
Sio Mamasi, imeandikwa Muhammad.
Anasema nani? Yuko wapi?
Soma hapo, kisha angalia reference. Mwalimu Muhammad, subiri kidogo.
Mahamadi. Sielewi ni nini. Mahamadi jinsi ambavyo najua jina hilo naweza nikaspell moja kwa moja mpaka mwisho.
Nisikize basi.
Ndio.
Pale sasa wameandika Muhammad.
Mahamadi
Sawa. Sikiliza reference. Mwalimu Mzee Ali, reference muonyeshe Isaia ngapi? 1:10 hapo hapo. Isaia 21 1:16 15 hapo. Reference imeonyesha nini?
Kidogo baba niangalie.
Katika reference.
1:16 reference yake.
Muonyeshe Kariuki hapo. Aone mwenyewe.
1:16. Tunatafuta baba.
Katika reference hapo hapo imeonyeshwa.
Oh, reference kuine. Oh, kwa 1:13 Isaia.
Isaia sasa 21:13, mpatie asome.
1:13.
Kisha reference iko wapi?
Oh, reference ya 16.
Msomee Isaia, mpe asome kwanza. Mpe mmoja asome na aone reference. Pale imesema nini? Soma mwenyewe. Mungu anapeleka ufunuo wahi wapi?
inasema hivi 13.
Inasemaje?
Ufunuo juu ya Arabuni
Reference inakuonyesha nini?
ndani ya
Reference hapo inakuonyesha nini?
Reference ya
Isaia
Isaia 21:13
reference
hapo kwa reference
1:16.
1:16. Hapo imesema ni ufunuo juu ya, na ikatoa reference Nyakati wa kwanza 1:10 na ngapi?
Ufunuo juu ya Arabuni
10 na ngapi?
na 6.
16. Na 1:16 imetaja jina ya huyo anayetoka Arabuni, anaitwa nani?
Muhammad mimi sijajua kama ametoka wapi.
maelezo.
Nimeona tu ametoka.
Pale imesema, angalia aya anasema,
Twende kwa maelezo.
Naomba tu niseme kidogo, usinibadilishe kaka.
subiri kabla nibadilishe, kabla usome nisikilize.
Dakika moja tu niseme hapo.
Ukisoma Isaia 1:13 inasema ufunuo juu ya.
Nani alifunuliwa?
Arabuni.
Kwa hivyo Mungu anapeleka ufunuo wake sehemu inaitwa
Arabuni sio Kenya.
sio Kenya. Subiri kidogo, kabla ngoja tufahamiane hapo kidogo.
Kwa nini?
Mungu anapeleka ufunuo Arabuni. Ufunuo hupelekwa kwa mtu aina gani?
Sielewi kwa sababu Arabuni ni nchi na Misri pia iko hapa.
Sawa. Sasa Mungu akipeleka, nisikize basi.
Nchi iko hapa.
Mungu akipeleka ufunuo wake huwa anapeleka kwa nani? Na nchi ambayo inapelekewa ufunuo ni Arabuni.
Arabuni.
Inapelekewa nani? Amosi 3:7.
Hamna, nataka kumaliza huko tafadhali.
Tunarudi hapo ndio tuelewane kidogo. Amosi 3:7, kisha nikupe mwalimu mwingine kama una swali.
Amosi 3:7, mambo ya Amosi 3:7.
3:7 kama sijakosea. Abdul Qadir na Muhammad na Kariuki mjitayarishe, nachukua swali moja moja nawapatia.
Hakika Bwana Mungu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake
Bila kuwafunulia watumishi wake, yani kuwapelekea ufunuo watumishi wake manabii nini?
manabii siri yake.
Mpe. Mungu anasema akipeleka ufunuo, anapeleka kwa mtu aina gani?
Kwa Wakristo ambao wanabii, sijaona, nimeiona Sheikh katika Uislamu lakini sijaona nabii.
Sawa.
Ndio.
Hapa inasema Mungu anapeleka ufunuo wake kwa nabii, sawa?
Ndio.
Na huu ufunuo ambao huyu nabii anapelekewa ni nchi inaitwa
Sielewi kwa sababu hiyo nafasi tofauti na ile.
sasa si kwa ulikuwa unataka verse moja.
Ndio nilikuwa nataka nijue, niendeleze ile neno sababu nielewe.
Sasa swali la kuuliza sasa, mimi nakuuliza, Muhammad ndani ya Biblia ametajwa ni nani?
Nimesikia tu amani, sielewi ni nini.
Muhammad.
Ni watoto wa Ismaili.
Sawa.
Sio sielewi.
Mmoja katika watoto wa Ismaili, Biblia imetabiri atazaliwa kijana anaitwa nani?
Sielewi, sijasoma. Hebu nisomee nijue.
Maelezo ya maneno mwanzo.
Kwa nini si yuko?
Kuandika majina.
Labda tumalize swali pia. Nisomee.
Haya, sawa.
Nisomee maandiko pia nitoke. Dakika moja.
Una swali nyingine?
Ndio.
Uliza.
Maandiko nasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima na milele.
Ehe, swali yako.
Ndio. Eh?
Swali yako.
Swali langu ni kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima.
Swali. Hujauliza swali, umetoa maoni.
Swali langu ni kwamba sijapata swali lenu kamili ambayo nilikuwa nimeuliza ya kwanza, Muhammad yuko kwa Biblia ama yuko?
Angalia. Sikuulizi, nataka wewe uulize, nikupe mwalimu wa kujibu, na nakupa dakika 5 mwalimu wa kujibu swali yako ambayo unafaa kuuliza jioni ya leo, mbali na ya kwanza ni gani?
So swali langu ni kwamba kwa nini tubadilishe watu kwa msingi ambayo sio faa?
Kwa hivyo kwa nini tubadilishe watu kwa msingi usiofaa?
Ndio.
Haya, Abdul Qadir.
Ndugu yangu ametoroka.
Haya. Hakuna mtu anatoroka. Abdul Qadir dakika 5 anauliza kwa nini tubadilishe msingi wetu unaofaa. Haya, dakika 5 ukimaliza kisha nampa mwalimu mwingine.
Habari yako ndugu yangu, unaitwa nani?
Salama sana. Naitwa Solomon.
Solomon. Eh? Ulikuwa unataka kujua Mtume Muhammad?
Hiyo sauti nimesikia sana kwa redio. Leo.
Ni mimi.
Ndio. Tumebibisana mara mingi sana kwa redio.
Sasa wewe unamfahamu Mtume Muhammad kama nani?
Sielewi kwa sababu nasikia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ametoka wapi?
Sijui Uarabuni ama Kenya. Si Uarabuni.
Hebu tuangalie huyu Yesu ametoka Arabuni.
Nani?
Yesu
Yesu ametoka Kiyahudini kwa Wayahudi.
Uyahudi.
Ndio.
Kwa hivyo alitoka Arabuni ni nani?
Muhammad, sijui ni Muhammad ama nimesikia.
Ni Muhammad. Umekubali eh? Umesikia?
Ndio.
Kwa hivyo Muhammad ametoka Arabuni.
Ndio.
Waefeso 1:13. Naongoja
Mambo ya Waefeso 1:13.
Aha.
Waefeso.
Aha.
Angalia tunaenda kwa Waefeso.
Ukurasa 1145.
Nayo baba, Waefeso 1:13.
Aha.
Inasema hivi.
Ndio.
1:13 inasema, nanyi
Ndio. Aha.
pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kuliamini yeye na kutiwa muhuri ya ahadi
Ndio. Habari tena. Aha. Wa roho yule wa
wa Roho yule, na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, aliye mtakatifu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
aliye ndiye mpe huyo anayetabiriwa hapo, tunaambiwa anatoka wapi?
Uarabuni.
Nani huyo?
Sielewi.
Wewe mara kwanza nilikuuliza
Hajasema jina Muhammad, sielewi kwa sababu hajasema jina Muhammad.
ngoja kwanza. Sasa nikuulize hivi, hebu twende polepole.
Hii ni Efeso. Ndio.
Hicho ni kitabu ya Kiswahili, imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Lugha halisi Yesu alikuwa anazungumza ni lugha gani?
Kiyahudi, Kiebrania.
Wewe unajua Kiyahudi?
Sijui.
Haya, nisikilize vile nitavyosema. Kama unajua Kiyahudi, mimi najua.
Nasema sikielewi, sijui.
Sawa? Nitakutafsiria.
Tafsiri.
Katika Biblia ya Kiyahudi inaitwa Tanakh.
Ndio.
Umewahi kusikia?
Sijasikia.
Original manuscript inamtaja Mtume Muhammad kwa jina. Wacha hii ni tafsiri.
Nini?
Sawa?
Tafadhali, sorry, unasema.
Nasema hivi, hicho kitabu natumia ni tafsiri.
Ndio.
Sawa? Yesu alikuwa anaongea Kiswahili.
Hajaongea.
Alikuwa anaongea lugha ya Kiyahudi.
Ndio.
Sasa Yesu alisema hiko mamitakim vikhulo mehmedim zehdod bezer'i benet Yerushalem. Maana yake hiko kinywa chake mamitakim kimejaa maneno matamu, vikhulo Muhammadim, lugha ya Muhammad ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina yake imeapia katika original manuscript kwa lugha ya Kiyahudi. Tumeelewana?
Ndio.
Ambaye hapa inasema kwamba huyu mtume anatoka wapi?
Anasema Uarabuni.
Yesu ametoka wapi?
Ametoka Yerusalemu.
Sasa Yesu anasema katika Mathayo 21:43, acha nikupe conclusion alafu nikupe mwalimu.
21:13.
43.
43 Mathayo
Uzuri anaelewa vizuri, sio mbishi.
21.
43.
Asante sana.
Aha.
43 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Ndio. Mpe. Yesu anasema kuambia Wayahudi, the kingdom of God shall be taken away from you.
Ndio. Ndio.
Ufalme wa Mungu utaondolewa kwa watu gani?
Wayahudi.
Very good. Endelea.
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Mpe. Watapewa taifa lingine baada ya Mungu kuondoa ufalme wa Mungu katika nyumba ya watu gani?
Wayahudi.
Kwa hivyo ni taifa gani lililodai utume baada ya wana wa Israeli?
Yesu alisema hivyo kwa sababu gani? Naomba tu nikujibu hapo.
Haya,
Amesema kwa sababu wale wa Yerusalemu hawakusikia ile neno ambaye mwana wa Adamu alikuja kuambia.
mimi nakubali.
Kama vile wewe unavyokana Kristo, hivyo ndivyo.
Nasema hivi, Yesu anasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwa watu gani?
Ndio. Kwa wale wa Israeli wa Yerusalemu.
Mungu ataondoa, sawa?
Ndio.
Kisha atapewa watu gani? Taifa lingine, sawa? Mataifa mengine ama taifa lingine, taifa moja.
Taifa lingine. Ndio.
Ndio nakuuliza wewe, ni taifa gani lililodai utume baada ya wana wa Israeli? Nisaidie hapo sasa wewe mwenyewe.
Unasema
Ni taifa gani ambaye imedai utume baada ya wana wa Israeli?
ni taifa lolote ambayo litakubali Mwenyezi Mungu,
Hapa inasema taifa moja,
ambaye itakubali Mwenyezi Mungu.
lakini ukubali ufalme wa Mungu umeshaondoka kwa nyumba ya Israeli, sawa?
Ndio, kwa sababu imekuwa vichwa ngumu.
Ala, katika Waefeso ikasema ndiye aliye wapi?
Waarabuni.
Nani aliyetoka Arabuni?
Mimi sijui sababu kuelezea.
Waislamu? Haya, wewe hujui. Waislamu nani aliyetoka Arabuni? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inatakana wewe umkubali Mtume Muhammad ili upate ufalme wa Mungu, sawa?
Ndio. Ndio. Haya, sema hivi.
Uko tayari? Bismi.
Naomba tu nisome swali moja moja niondoke tafadhali, kwa sababu
Haya, sababu walimu wako wengi, maliza moja tu alafu nipatie mwalimu. Haya.
mwalimu yuko wapi? Dakika moja.
Ndio.
Nisomee Yohana 3:14.
Kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwamini asipotee bali uzima milele. Nimemaliza.
Umesema hivyo. Ndio, akamtoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni Yesu Kristo. Utakapomwamini basi uzima wa milele utakuwa nayo.
Wewe ni mwana wa nani?
Mimi ni mwana wa Mungu pia,
Kwa hivyo wewe na Yesu ni ndugu moja.
kwa sababu anasema ya kwamba atakaye kubali wokovu basi amekubalika kuwa mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza nakuuliza hivi, Yesu alituma kwa watu gani?
Wenye dhambi wote.
Wenye dhambi wote. Ngoja tumuulize Yesu kama unasema kweli. 15:24 khalas. Wewe umekufa tayari. Alafu nikupatie mwalimu.
15:24 khalas, amenyoroka.
Wewe ulikuwa unangoja ingie kwa shimo alafu narudishia mtoto.
Hapo ni kuzika tu. Inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa. Mpe. Yesu anasema alituma kwa watu gani?
Ametumika kwa nyumba ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Mimi ni Mwisraeli kwa sababu nimekubali Kristo kuwa mwana mwokozi wa maisha yangu. Basi anasema
Haya, mpe huyo. Tumekubali wewe ni Mwisraeli, mpe huyo. Danieli 9:11.
Israeli ni nani?
Wewe ni Mwisraeli.
Ndio, Mwisraeli ni nani mwalimu?
Mpe
Tafadhali. Naomba tusiende polepole, usinipeleke mbio. Siku nyingine nilipeleka kwa redio mbio mbio, lakini nikasema tutapatana na wewe.
Israeli ni nani?
Israeli ni nani?
Haya, mpe Nyakati wa Kwanza 2:1. Unacheza na wewe anijui.
Nyakati wa kwanza. Wewe.
Mimi nakufunika na box.
Wewe unacheza na Hafidh Biblia. Ngapi?
Yeye anasema ni Mwisraeli. Mimi sijai kuona Mwisraeli.
Nyakati wa kwanza 1.
Na kama ni Mwisraeli tunakuitisha passport.
Kabisa.
Nyakati wa Kwanza 2:1 ukurasa 441.
Nyakati wa Kwanza 2:1.
2:1.
Hawa ndio wana wa Israeli:
Haya, tuangalie kama uko ndani. Biblia inasema hao ndio wana wa Israeli, tuone kama uko ndani.
Reubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Zebuloni, Dani, Yusufu na Benyamini, Naftali na Gadi na Asheri.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kuna jina yako hapo?
Wewe, hakuna Mwafrika hapa, hakuna Mwafrika bwana. Wewe, hakuna Mwafrika, hawa ni wazungu.
Ngoja mpe maiki. Haya, mpe maiki.
Haya,
Haya, wanasemaje tena?
Majina zote hizo ni ya Kikristo. Ndio.
Lakini sasa anasema wewe ni Mwisraeli.
Ndio, majina zote hizo ni ya Kikristo.
Amekubali ni Mwisraeli, mpe huyo, mchukua maiki. Danieli 9:11 alafu nipate mwalimu.
Danieli ati yeye ni Mkristo, yeye ni Myahudi.
9:11 anasema yeye ni Mwisraeli. Hebu angalia Yoshua 7:12.
Yoshua. Haya, sawa baba.
Nafikiri hiyo ndio kiboko hiyo.
Yoshua.
Yoshua 7:12.
Sawa baba. Yoshua.
Wewe ni shahidi, alisema yeye ni nani? Haya, soma.
Haya, sawa Yoshua.
Nilikuwa nataka kumpatia Danieli 7:9-11 lakini hii ndio kiboko kabisa.
Yoshua, kumbukumbu Yoshua. Yoshua. Ngapi ngapi?
7:12.
7:12. Mambo ni ya Yoshua. Wewe. Wana wa Israeli ni wazungu bwana. Inasema 7 ndiposa, angalia hapa. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Wamefanyaje? Kama huyo hawezi kusema mbele adui yake.
wakaapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa, wamelaaniwa, wamelaaniwa.
Wamefanyaje? Inka. Ndugu yangu, kwa hivyo kulingana na Biblia wamefanyaje?
Wamelaaniwa.
Wameshalaaniwa.
Ilikuwa ni wakati wa vita. Hii ilikuwa inazungumza kuhusu vita.
Patie mwalimu.
Ndio maana walikuwa wanaogopa. Nisomee maandiko dakika moja tafadhali.
Mwalimu, bado
Haya, haya, wacha mwenyekiti asimame.
hebu mpatie kidogo.
Anayo.
Baba, yani wewe unakubali mchana mchana umelaaniwa?
Sijalaaniwa mimi. Amesema wale wanaogopa vita.
Sawa.
Mimi sijaogopa vita, ndio maana nasimama mbele yako.
Sawa. Ni kitabu inasema wana wa Israeli wamelaaniwa.
Ndio wale wanaogopa vita.
Haijasema wale wameogopa vita. Msikilize kidogo eh. Wana wa Israeli wamelaaniwa, hawawezi kusimama mbele za adui zao. Mungu amewalaani. Wewe ni mwana wa Israeli.
Nimesimama mbele ya watu wako kwa sababu nimekubalika kuwa mwana wa Israeli moja.
Haya. Kuna swali nyingine.
Nina swali.
Uliza.
Yohana 14 mstari wa kwanza.
Ngapi? Msomee.
Kisha nikupe mwalimu dakika 5.
John 14:1. Haya. Yohana 14:1.
5.
Amesema moja.
Ikiangalia listi ya wana wa Israeli hauko.
Hapa huko.
Na wale waliolaaniwa unataka kutoroka. Aya, soma.
Haya, alafu hakuna Waisraeli weusi. Ai,
Akisha mimi nashangaa, wewe ni unasema wewe ni
Mwisraeli, alafu ni black.
Mwisraeli mweusi au ulipigwa na jua? Msomee kwanza.
Wewe una bahati. Na inasema
Labda na passport kutoka Israel.
wewe hakuna Mwisraeli mweusi duniani.
Soma.
Hawa wanajiita ni feki.
Inawezekana. Soma hiyo.
Na inasema msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Inasemaje? Mnamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Sawa, mpatie.
Basi huyo ni Yesu Kristo amezungumza. Anasema niaminini na mimi pia amini Mungu.
Sawa.
Yesu nibadilisha hata siku moja. Mimi si Mwisraeli.
Angalia.
Mimi ni mweusi. Si ndio?
Wewe si Mwisraeli.
Mimi ni mweusi. Dakika moja tafadhali, sikiza tu.
Nakusikiza.
Mimi ni mweusi na wewe pia ni mweusi.
Kweli kabisa.
Hauko katika nchi ya Uarabuni, uko hapa Kenya, wewe ni Mborana, labda Msomali ama nani.
Na.
Mimi pia Mmeru ama Mturkana ama nini, niko hapa, lakini naamini ya kwamba naamini Yesu Kristo, naamini Mungu.
Na. Yes.
Tosha.
Aya inasema muaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Swali yako
Swali langu ni kwamba je, unamwamini Yesu Kristo kama yeye ndiye Mwokozi wa maisha yako?
uliza. Swali yako nauliza, unamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako, sawa?
Ndio.
Aya, Muhammad Arif, dakika 5. Ndio jibu hiyo swali, 5 minutes peke yake, ni very simple question. Huyu bwana ni very innocent. Dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Solomon,
Ndio.
naomba nikusaidie na kitu moja kabla ya tuende mbele.
Ndio.
Biblia inasema usiongeze wala
Usipunguze.
Wewe mbona umeongeza mambo ya mwokozi wa roho yako wakati Biblia imesema muaminini Mungu niaminini na mimi? Mwokozi umetoa wapi? Mbona Yesu.
Ni nani huyo aliyesema hivyo ndugu yangu? Ndio,
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tumwamini Mungu kisha tumwamini nani?
ndio, ndio.
Tumwamini Yesu, sawa? Kama mtume wa nani?
Wa Mungu, kama mwana wa Mungu.
Haijaandikwa mwana. Rudia 14:1.
Na imeandikwa, imeandikwa.
Rudia 14:1. Rudia 14:1 Yohana.
14:1.
Unajua msomi mmoja, mwalimu wangu huyu atakimbia tu.
Unajua na babu.
Msomi mmoja wa Biblia alisema, for you to be a good Christian you must be totally confused.
Haya. Confused.
Wewe unataka kuongeza Biblia kwa maneno yako. Biblia iache vile ilivyo. Wewe unang'ang'ania mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kutoka wapi?
Inasema msifadhaike moyoni mwenu.
Ndiyo. Safi.
Mnamwamini Mungu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Safi. Ndiyo. Kuna mwana hapo?
Ai, maana aliweka mwenyewe.
Mpe.
Haya.
Kwanza ambia Biblia pole, umeongopea Biblia. Sema pole.
Siwezi nikasema pole kwa sababu Yesu anasema niamini pia na mimi.
Biblia hapo Waislamu wangapi tunamwamini Bwana Yesu kama mtume wa Mungu?
Na wewe unakana.
Unaona wote hapa tunamwamini. Wewe ndio umwamini Yesu.
Kwa nini simwamini?
Wewe unamwamini Yesu?
Kwa nini nakaa kwa hii kiti?
Haya, mpe, sikiliza Yesu anakuambiaje?
Na mpigania?
3:11 Marko. Kama unamwamini Yesu sikiliza.
Mambo ya Marko 3:11.
Luka 3:11. Wewe unamwamini Yesu, unamwamini Yesu kinyume nyume.
Hai wewe.
Maandiko za zamani. 3:11 Marko, Luka.
Acha kuamini reverse.
Wewe umwamini
Inasema hivi,
Yesu anajibu.
akajibu
Ndiyo. Ndiyo.
akiwaambia mwenye kanzu mbili, angalia huko, kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Safi. Ndiyo. Mpe. Mafundisho ya nani hiyo?
Ni Yesu Kristo.
Anasema kama niko na kanzu ngapi?
Kanzu ni maanisha nini kaka? Kanzu ni nini?
Kanzu ni kama ile kitu imekaa pale, unaiona?
Ndio. Wapi hiyo?
Ama hii ndio inaitwa kanzu.
Ndio.
Hii ni kanzu, sawa?
Ndio.
Mnapenda hivyo kumbe wa Kristo. Mnataka kudanganywa live na mnakubali?
Kanzu ni nini? Nimesema kanzu ni nguo. Anasema ya kwamba unampatie ama
Haya, kanzu ndio hii. Umeona eh?
ndio.
Hii ndio inaitwa nini?
Kanzu
Kumbe Yesu anasema nikiwa na hizi ngapi?
mbili moja.
Nikupatie ngapi? Mimi niko na mbili. Kwa mafundisho Yesu uko tayari nikupe moja?
Sielewi kwa sababu mavazi mimi, anasema kama hao
Yesu, wewe uko na kanzu?
utajuaje?
Nakuuliza kama unayo.
Ninayo sijafaa hapa hivi.
Oh, kumbe una kanzu wewe.
Kanzu ni mavazi.
Kwa hivyo sasa hii hujavaa.
Haimaanishi ni Uislamu.
Asante sana. Kumbe mafundisho ya kwanza kanzu uko nayo, sawa?
Ndio niko na kanzu.
Tunaenda mafundisho ya pili ya Yesu ili tujue kama unampinga Yesu ama umpingi, sawa?
Sipingi Kristo kwa sababu nina kanzu.
Haya, 13:53 Mathayo. Wewe unampinga Yesu.
Dada,
Dada, aje huko ongea na chairman.
enda huko ongea chama.
Ongea na chairman huko. Mwalimu wangu,
Mathayo ngapi ngapi?
kubadilisha Yohana 17:9.
17 alafu 9.
9 Yohana.
Inasema
17:9 Yohana.
inasema 9 muhimu baba.
Ndiyo.
Inasema hivi, mimi nawaambia, mimi nawaombea hao,
Ndiyo. Yesu anasema mimi nawaombea hao wana wa Israeli tu.
siwaombei ulimwengu.
Mpe. Kumbe Yesu anaombea nani?
Siseme vazi yote tuelewe. Anasema anaombea nani?
Anasema yote tuelewe.
Hey, wewe unafikiri itabadilika? Inasema
Wewe kwenye Yesu haupo, hata hakutambui, hana habari na wewe.
kabisa, unajisukumia mahali siko
Wewe unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Yesu anakuambia wewe umechanganyikiwa.
kabisa.
Twende vitu.
Inasema mimi nawaombea hao,
Ndiyo. Yesu anasema mimi nawaombea hao wana wa Israeli tu.
siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa,
Siombei. Endelea. Bali hao ulionipa, kwa kuwa hawa ni wako.
kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wako, wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu.
Mpe. Ni nani? Mpe.
Mimi nami nimetukuzwa ndani yao.
Umesikia?
Anazungumza.
Yesu anasema kazi yake yeye, wao aliyepewa na Mungu ambao ni wana wa Israeli, ndio anawaombea, haombei ulimwengu
Ndio. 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 Anawaombea. Anasema ya kwamba elewa vizuri maandiko kakangu, usije ukanichanganya hata dakika moja.
wala sikuchanganyi.
Wale ambao, sikiza vizuri sana.
Kwa sababu hiyo maandiko ukisoma mbele itakuelezea vizuri.
Soma mbele.
Ndio, inakuelezea vizuri.
Tusome wapi mbele?
Endelea kuanzia 17 ile mstari wa kwanza.
17 mstari wa kwanza.
Ndio, endelea, teremka mpaka mahali umesoma saizi.
Utaumia.
Inasema wale ambao zungumza, sikiza.
Ukianzia Suleimani, Solomoni.
Sikiza kaka, sikiza. Anazungumza. Kwa nini?
Anzia moja.
Wacha nianzie moja.
Si anataka tuanzie, usikimbie sasa.
Na utatoroka usitoroke? Usitoroke.
Mimi nilikuwa nakuonea huruma, sitaki nianzie moja.
Haya, shauri yako. Haya. Ukitoroka mimi nakushika.
Haya, haya, haya.
Inasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka.
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Baba. Safi. Safi.
Ulisema tusome mwanzo mpaka mwisho.
Aya, anataka hapo mpe.
Ngoja.
Wewe usimkatalie.
Oh, haya.
Penye anataka mpe.
Amesema Baba ama hajasema Baba?
Amesema.
Na nyinyi mwasema sio mwana wa Mungu kakangu.
Na sisi baba tunajua wewe.
Mimi mwanao Ndio.
Ukisema baba kuna Raila?
Hamna.
Baba wako wengi.
Ndio.
Sasa ukisema baba, sikiliza.
Umesema mara ya kwanza ulinipinga ukasema ya kwamba sio mwana wa Mungu, ukasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza.
Hivyo ndio ulisema.
Sikiliza kwanza.
Hapa hivi inasema ya kwamba Baba, nainua macho yangu.
Bwana Solomon, usikuwe mbishi wa kuongea tu.
Ndio, sema. Ndio. Hamna.
Unajua mic upatiwi kanisani.
Mwalimu ananijua ndio uko pale.
Hapa tumekupatia ili twende utaratibu. Ni nini huyu dada?
Haya, hebu ongea na huyu dada bana.
Hebu tusaidieni kumtoa hapo. Wako wapi wale vijana wetu?
Hebu tafadhali.
Mtoeni udada hapo.
Haya, imetosha, imetosha.
Msinipige mawe hapa. Naomba tu tutulie.
Huyu si anakutetea, anakutetea.
Yesu anasema ya kwamba nainua macho yangu juu.
Bwana Solomon.
Nasema nainua macho yangu juu Baba.
Solomon, kama tutaongea wote hatuwezi kusikilizana, tunaongea kwa hatua. Tusiwe kama watu ambao hawajielewi. Tuongee moja, akiongea mwingine anasikiliza, sawa? Andiko umesema tuanzie moja.
Ndio.
Yesu anainua macho yake wapi? Mbinguni. Anasema Baba, sawa? Baba ni sifa, sawa? Baba ni nini?
Ni sifa.
Sio jina, sawa?
Kwa nini sio jina?
Sio jina kwa sababu gani? Baba ni kama vile kusema mwalimu, dereva, ni sifa, sio ya mtu. Angalia, kama ingekuwa baba ni jina, watu hao wote wako na watoto wanaitwa baba.
Baba.
Haimaanishi baba sio jina. Kuna tofauti, acha nikufundishe kitu moja Solomon. Kuna tofauti ya title. Baba ni title. Baba is not a name. Kuna jina na kuna sifa. Kama vile mwalimu anaweza akaitwa Peter, lakini kazi yake ya kufundisha anaitwa mwalimu. Kama vile yule anaendesha gari anaitwa dereva, lakini ana jina lake anaitwa pengine Ali. Umenielewa Solomon?
Ndio.
Umenielewa mpaka hapo?
Ndio.
Sasa Yesu anaposema baba anakusudia nini? Sawa eh?
Ndio.
Nataka leo tumalize kwa sababu muda wangu umekwisha. Nataka tumuulize Yesu mwenyewe ili mimi na wewe tusikuwe wanafiki.
Lakini
Na ngoja nimalize tu, ili mimi na wewe tusikuwe wanafiki. Naomba tumuulize Yesu mwenyewe kama yeye ni mwana wa Mungu. Kama Yesu atasema yeye ni mwana wa Mungu, mimi sasa hivi naenda kanisani.
sawa mwalimu,
Yesu akikataa na wewe uende msikitini, sawa?
kabla hujaenda hivyo, kabla hujaenda katika hiyo swali ama mahali ambapo Yesu anakataa yeye, asome tu hiyo mstari wa pili nasema
Ndio. Aya, twende soma. Mimi yako nakusomea na yangu usikatae.
Utasomewa vizuri sana.
Twende vitu.
Utasomewa vizuri sana.
Utasomewa yako yote.
Kama vile ulivyompa mamlaka,
Juu ya wote.
si ndio inasoma? Inasemaje hiyo? Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye miili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo. Mpe.
awape uzima wa milele wote atakayekubali.
Ndiyo.
Ndiyo kakangu.
Na unajua uzima wa milele ni nini?
Kwa nini nisijue?
Unajua ni nini?
Kwa nini nisijue?
Aya, endelea na tatu. Wewe usoma mbili, ndio uzima wa milele.
Haya. Haya, sikiza uzima. Ndio ina aya nakwambia uzima milele ndio hiyo.
Ndio ujue.
Na uzima wa milele ndio huu,
Ukitaka kupata uzima wa milele ndio huu, sikiliza.
wakujue wewe
Lazima kwanza umjue yeye.
Mungu wa pekee.
Mpe. Lazima kwanza tunaambiwa tujue Mungu wa pekee.
Mungu wa pekee.
Hebu nikuulize swali.
Ndio.
Nikisema mimi niko pekee, niko na rafiki, niko na mtoto, niko na mzazi, niko peke yangu?
Ndio. Hamna. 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 Peke yangu.
Kumbe unataka ili upate uzima wa milele lazima uamini Mungu pekee.
Ukirudi 14 na kuelezea.
Lazima uamini Mungu pekee.
Pekee.
Na ukisema pekee hana bibi wala mwana wala mtoto. Sawa?
Ndio.
Endelea sasa.
Hapo mbele mstari wa kwanza.
Hiyo ndio uzima wa milele.
Mstari wa kwanza tuelewane kaka yangu tafadhali.
Maliza. Maliza baba.
Wacha nimalize yangu. Ngoja.
Wacha umalize, usikasirike.
Wacha tumalize hiyo.
Tulia.
Alafu lete aya yote ile unataka.
Tulia sasa, utaleta. Wewe ulikimbia kwenye uzima wa milele, kwa wewe usiende huko.
Yale tatu. Na inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, lazima umjue Mungu.
wakujue wewe Mungu wa pekee,
Mungu wa pekee, maana yake hakuna mwana wala msaidizi wala chochote, ako peke yake, hana hahitaji mtoto. Endelea.
wa kweli, wa kweli, na Yesu Kristo,
Ndiyo, wa kweli, na uamini kwamba Yesu Kristo sio kwamba ni mwana wa Mungu.
Yesu Kristo uliyemtuma
Kumbe Yesu ni mtume wa ndio upate uzima wa mpe.
wa Mungu wa milele. Abarikiwe sana.
Haleluya.
Inamaanisha maandiko yanadanganya hapo mstari wa hapo Yohana 17 mstari wa kwanza mahali anapo anasema kwamba mimi mwanao, wakati ambapo anaangalia juu, inamaanisha aongee kweli, sio Yesu Kristo huyo.
Hajasema mimi mwanao, hakusema mimi mwanao.
Anasema nini?
Aliinua macho mbinguni akasema Baba, hakusema mimi mwanao.
Ndiyo baba. Wewe unaweza ukaita baba yangu baba?
Naweza, kwa sababu ni mkubwa.
Kwa nini? Hujazaliwa pamoja nami ndio umeita baba.
Kwa sababu hebu nikuulize, mimi leo huyu nikimuita mwanangu nitakuwa nimekosea?
Umeniambia baba ni title.
Huyu ni mtoto ambaye anaweza nikamzaa, nikimuita mwanangu ni sawa?
Kaka, huwezi nibadilisha hata dakika moja.
Sikubadilishi.
Namwamini Mungu. Kitu ya kwanza inasema ya kwamba amini Mungu, amini Mungu.
Haya, Solomon, namalizia na andiko moja
Imesema hivyo, amini Mungu, si ndio? Mungu wa pekee, si ndio?
Ndio
14 Mathayo hiyo Yohana 14, usifadhaike moyoni mwako, umwamini Mungu, niamini na mimi.
kabisa
Ndio naamini Mungu, pia naamini Yesu Kristo.
kabisa, na hakuna mtu amekataa.
Tosha.
Au usiende, hatujakataa. Sisi tunamwamini Yesu na tunamwamini Mungu. Sasa swali yangu ni moja tu. Swali yangu kama utajibu wewe leo, mimi naenda kanisani. Moja peke yake, 26:62 Mathayo, nampatia mwenyekiti nakupa 26:62 Mathayo.
Yaani hiyo swali moja
Tunamuuliza leo, huwezi kukimbia, tunamuuliza Yesu mwenyewe, je, wewe ni mwana wa Mungu?
26:62.
Basi tunamaliza andiko hilo.
Haya sasa
Wewe usikuje ukudandia andiko kwa mbele, utagongwa. Twende vitu
wewe na magari ya siku hizi inakimbia mbaya, utaumia shauri yako.
sana, hakuna bumps.
Na inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa na kushuhudia nini?
26:62. Ndiyo, ndiyo, hawa safi,
Lakini Yesu akanyamaza.
ndiyo.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kwani mkuu anamuuliza Bwana Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
utuambie, ndiyo mwana mpe mpe.
Ngoja ngoja.
Wewe tulia kwanza, wewe umekunywa zako unapiga kelele huko, tulia. Yesu ameulizwa nini?
Mwalimu polepole, manake anataka kumbadilisha.
Asimbadilishi, kwani ambadilishe?
Si unataka kuwa Muislamu?
Hamna, huyo habadilishwi wala sitaki awe Muislamu, sio lazima.
Polepole. Sikasirike mwalimu. Ndio.
Yesu ameulizwa nini?
Sijui
Arudia, utajua.
Yaani wewe hujui na andiko yote leo tunasoma.
Na kuapisha, ndiyo.
Haya, inasema, wacha turudie mwanzo. Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ehe, akafanyeje? Ndiyo. Ehe, ndiyo. Safi, ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Utuambie, ndiyo. Ni nani? Mpe. Yesu ameulizwa nini?
kama ni mwana wa Mungu.
Yesu anadanganya?
Alisema nini? Manake hapo amesimama kwa.
Nakuuliza wewe, Yesu anadanganya ama atajibu ukweli?
Sijui kama atajibu kweli kwa sababu anaona
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Ni nabii wa Mungu.
Huyu leo ako tayari anasema Yesu atadanganya ili tu amlazimishe Yesu kwa Yesu ameongea ukweli, maliza.
Hujui. Allahu Akbar. Inasema Yesu akamwambia, wewe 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 umesema,
Yesu akamwambia, wewe kina Solomon, ndiyo nyinyi ndio mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, endelea.
lakini
Lakini majibu ya ukweli
naambieni tangu sasa
nakwambieni, tangu leo katika mji wa Isiolo mtamuona
mtamuona, mtamuona na macho, mtamuona mwana wa Adamu.
Hapana, mwana wa Mungu.
Wewe pengine iandikwe mwana wa Adamu.
Mwana wa nani? Na Yesu aliulizwa kama yeye ni Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Akajibu yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Haya, mpe. Haya, lalamika sasa.
Tayari Kristo amejibu swali.
Haya, mwenyekiti,
Kidogo tafadhali. Usiende mwalimu, usiruke.
ashajibu swali.
Angalia, ameshajibu akasema ya kwamba ndiyo yeye, ndiyo yeye.
Ah, wewe.
Ndiyo, akasema umeshasema. Kama vile unaweza nisungumuza, wewe ni Solomon, ukasema ndiyo, umeshasema.
Haya,
Haya.
mfano mwalimu, mtu leo akuja aniulize mimi, je, wewe ni mwizi?
Baba, unajua Kiswahili pia ni shida.
Mimi nikwambie wewe ndio umesema, lakini mimi ni ustadhi.
Wewe ndio umesema.
Sasa nitakuwa nimekubali?
Hamna.
Hujui Kiswahili wewe.
Wewe.
Jifundishe Kiswahili urudi shuleni. Yesu ameshakataa.
Wacha tufungue gumbaru.
Na wale wote ambao walimuita Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliwakataa.
Wacha tufungue gumbaru usome Kiswahili.
Nataka nimalizie andiko moja ndugu yangu.
Asante babu.
16 kitabu cha Mathayo 16 17.
16. Asante sana.
Hiyo Mathayo.
16, 17. Angalia vizuri eh? Wewe kijana. Wewe Muisraeli mweusi. Na inasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe.
Enda 18.
18 moja kwa moja. Nami nakwambia, Oh, nianzie juu 17.
Anza juu kidogo. Wananishuhudia nini? Mnanishuhudia nini?
Simioni Petro akajibu akasema, Juu kidogo.
Anza juu kidogo tena. Kidogo tu hapo.
Basi Yesu akaenda pande za Tiro, pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake,
Basi Yesu Akawauliza wanafunzi wake, ndiyo.
akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Yesu anawauliza watu, wanasema kwamba Yesu anajijua yeye ni mwanadamu, sio mwana wa Mungu. Akauliza watu wanasema mimi mwanadamu ni nani?
Wakasema wengine, hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia,
Wengine wakasema ndiyo, wengine ndiyo.
Na mmoja wapo pole pale, pole baba.
Lakini endelea baba, endelea tu, ni hapo hapo.
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa nabii.
Asante. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akawaambia, nanyi
Na nyinyi
mwanena mimi ni nani?
Asante.
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro alikuwa kichwa ngumu kama wewe, akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kumbe Simioni Petro akasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Enda 23, endelea.
Ngoja hapo. 23 inasema, akageuka akamwambia, rudi nyuma yangu wewe ushetani.
Ndiyo. Yesu akageuka akamwambia Petro, nani? Kwa hivyo wewe ukimwita Yesu mwana wa Mungu, sisi tunakwambia rudi nyuma yetu shetani.
Anataka kuona andiko, hana jibiwe.
Haya, mwenyekiti, salamu alaikum.
23 ndio hii. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana uyawaza ya Mungu.
Haya, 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 haya. Waislamu takbir, takbir!
Haya, soma Biblia sasa, fanya research. Sasa hiyo ongeza.
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu, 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 mashaallah.
Allahu Akbar.
Haya, chini. Wakristo, kama wewe ni Mkristo unampenda Mungu na unampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yako, mkono juu. Moja. Nani mwingine? Mkristo wa pili, wa pili, wa tatu, wa nne.
Wako wengi baba.
Nani mwingine Mkristo?
Wako.
Tano, sita, saba. Hebu Mkristo mkono juu, Mkristo. Mzee wangu hapa, hebu njoo nisalamia kidogo baba. Habari yako? Itwa nani?
Jackson.
Jackson. Hii ni mikutano ya amani kwa ajili ya kujadiliana na kuzungumza maneno ya Mungu ili tupate ufalme wa mbinguni. Ni nzuri, ni mbaya?
Nzuri.
So tunachukua maoni ya kila mtu na fikra ya kila mtu ili tupate to the total conclusion na tupate njia iliyokuwa sawa. Karibu katika mkutano, tuendelee au tufunge?
Tuendelee.
Haya, karibu basi, karibu, njoo uchukue kitu, kae tu kidogo, usikilize, tuongee maneno mawili matatu, au unasimama hapo hapo?
Asante sana. Ubarikiwe sana. Pateni ndiko.
Simama hapo. Kama kuna Mkristo ana any question, welcome, njoo uliza any question unayotaka, any question. Kama kuna Mkristo ana swali, hebu mpatie, kuna kitu aliongea. Weka chini kidogo, nakuja kwako, kaa.
Alafu kidogo tafadhali, rudi nyuma kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu.
Rudini kidogo nyuma. Mpatie huyu nimuulize kitu kidogo.
Haya.
Rafiki yangu, mwalimu, kwanza mimi nakupongeza. Wewe ni mwanaume jasiri na unatetea imani yako vizuri kabisa, endelea hivyo hivyo, lakini ukiona haki, ukiona ukweli, usirudi nyuma. Achana Biblia kwanza, kuna kitu nataka nikueleze. Rafiki yangu Solomon,
Ndio.
mimi namwamini Mungu 100%.
Ndio, ndio,
Anamwamini Yesu na alikuwa Muislamu kama mimi. Lakini mimi shida yangu ni moja. Juzi mlisherekea Idi ama sikukuu huwa mnaita Christmas, si ni kweli?
ndio.
Wachana hiyo Biblia, funga Biblia kwanza. Mlisherekea Christmas, si ni kweli?
Kama Sabato.
Haina shida, itasoma hiyo, aweka kamba, aweka kamba. Mlisherekea Christmas, si ni kweli?
Ndio,
Kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu Kristo
Ambaye huyu Yesu Kristo ni mwana wa nani mnadai?
mwana wa Mungu,
Kwa hivyo siku ya tarehe 25 ya Disemba amezaliwa mtoto ya nani?
wa Mungu,
Na aliyezaa anaitwa nani?
Mariamu,
Mariamu. Sawa? Huyu Yesu ambaye mnasema ni mtoto ya Mungu, akimwona Mungu anamuita nani?
Baba,
Na akimwona Mariamu,
mama yake.
na Mungu na Mariamu wakionana wataitana nini?
Ndio,
Ndio, wataitanaje? Si mshapatiweka mtoto?
ndio.
Huyu mtoto ambaye amezaliwa tarehe 25, subiri, akimwona Mungu anamuita nani?
Mwalimu, mwalimu,
Ngoja kabla uniite mwalimu. Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu akimwona Mungu anamuita nani?
baba,
Na akimwona Mariamu?
mama,
Kwa hivyo Yesu anajua huyu ni mamangu na huyu ni nani?
baba yangu,
Na Mungu na Mariamu wakionana wataitanaje?
bibi na bwana. Lakini kwamba
Sasa subiri, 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 subiri.
mpaka nipe pia nafasi, nipatie pia nafasi ya kusema.
Mpe, mpe, mpe. Wewe uko sawa. Sasa mimi nauliza Mungu, Mungu huyu anasema ukionana na Mariamu utamuita, yani nyinyi ni baba na mama. Wewe unasemaje? Hosea 2:2. Wache some hiyo haya.
Ai ai ai.
Anasema ukionana wataitana baba na mama.
Wallahi maneno mazito. Maneno mazito, mazito, mazito.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna
Waislamu wallahi mnafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Hosea 1:1.
Mtu anaamini Maryam ni mke ya Mungu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi raji'un.
Na ni imani yake. Sasa asipoambiwa ukweli, nani atamwelezea haki? Na atakufa hivyo. Lazima wasimame watu kuelezea watu ukweli. 2:2 Isaia, Hosea Sikiliza Mungu anakuambiaje?
Hosea 2:2 Hosea. Allahu Alhamdulillah.
Mwalimu soma.
Inasema msihini mama yenu,
Sasa huyu ni Mungu anaongea. Huyo mnayedai ni mama yenu, msihini sana. Endelea.
msihini mama yenu, msihini, kwa maana yeye si mke wangu,
Kwa maana yeye Mungu anakuambia huyo si mke wangu. Endelea.
wala mimi si mume wake.
Wala mimi mpe. Unasikia? Unasikia baba?
Na
Sasa Mungu anakurekebisha, anakuambia hii story ya kusema kuna mwanamke amezaa mtoto yangu, anakuambia sihini, huyo si mke wangu na mimi si bwanake.
ni Hosea anazungumza.
Subiri, ni Hosea anazungumza maneno ya nani? Maneno ya nani?
Mwalimu, tafadhali nipatie pia nafasi nizungumze, maana nimezungumza sana.
Ongea sasa.
Mara ya kwanza andiko ambayo nilisoma ya kwanza nikasema ya kwamba Petro aliambiwa ni shetani, nimekataa. Ndio,
Kidogo. Unakataa Petro ni shetani?
nimekataa. Mwalimu, sielewi kwa sababu anasema afadhali wewe, zuri wewe,
Kidogo. Subiri. Unakataa Petro ni shetani?
fungua pale.
Hebu Marko 8:33.
Nani huyo?
Marko 8:33.
Marko,
Wewe unaweza kukataa wakati Yesu mwenyewe akimwona Petro alikuwa anamkemea, na Yesu hakemei isipokuwa shetani Ibilisi. 8:33 Marko
mambo ya Marko.
8:33.
Akageuka
Sasa huyu ni Yesu anageuka,
akawatazama wanafunzi wake,
akawatazama, akawatazama wanafunzi wake.
akakemea
Hakukemea wale wanafunzi,
akamkemea Petro,
akamkemea Petro.
akasema,
Akasemaje kuhusu Petro?
nenda nyuma yangu, nenda nyuma yangu
Nani? Nani? Shetani. Mpe. Nikuulize kitu kidogo kidogo tu baba, mpe. Shetani hukemewa, itaisha tu, sikatai, sikatai, itaisha tu, itarudia ishe.
Andika itaisha.
Shetani hukemewa kidogo, angalia anakuja kutoka nje. Tulia rafiki yangu, nakuuliza, shetani hukemewa?
Ndio, shetani hukemewa.
Na Yesu amekemea mmoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani baba?
Kwa nini?
Waislamu, takbir! Takbir!
Wacha
Wacha, sio hiyo tu.
Anasema pengine hii si Biblia.
Hiyo sio Biblia, hiyo anakataa. Na sio shetani tu, hata Yesu aliwakemea Wakristo. Wakristo wote wanadai Yesu ni mtoto wa Mungu, na Yesu anasema hiyo ni maneno yenu, si kwa mimi huko, ni yenu mmejisemea. Luka 22:70. Soma mwalimu. Luka 22:70, kisha nirudi kwa Waislamu. Luka 22:70.
Hii mambo ya Luka.
Hii maneno ya kusema ati Mungu ana mke, ati amezaa naye mtoto, hiyo ni kufru Na hairuhusiwi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameepukana na sifa kama hiyo.
20. Kabisa. Allah
Yeye ni qul huwallahu Allahu kisha lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Samad.
Hiyo ni yenu. Soma mwalimu. Haya, sema sawa sawa. Karaoke nini huko? Eh? Sawa. Sijui umeenda kufanya nini karaoke huko. Haya, soma sasa. Luka 22:70, ghafla nimeona umeenda huko.
22 alafu kidogo hawa watu ndugu zetu wameziba hii.
Haina shida. Soma mwalimu.
22:70.
Sikiliza hiyo maneno.
Angalia, wacha na hii Biblia usikize maneno ya Yesu.
Sikiliza hiyo maneno ya Yesu.
Usijali.
Hiyo ni ya Yesu. Petro ni shetani, tulimaliza hiyo business kitambo. Chapter close.
Kabisa. 22:70 mambo ya Luka.
Inasemaje?
Wakasema wote,
Hawa ni Wakristo, wakasema wote,
basi wewe ndiye mwana wa Mungu.
wanamwambia Yesu, wewe ni mtoto ya Allah. Yesu akasemaje?
Akawaambia, nyinyi mwasema
Yesu anasema nyinyi ndo mwasema, si maneno yangu, nyinyi ndo mnasema. Na ni kweli, subiri, na ni kweli hata Qur'ani imekuja imesema Wakristo wanasema. Qur'ani 9 aya yake 30.
Kwamba mimi ndiye
Qur'ani 9:30 mwalimu. Ni nzuri, ni nzuri sana hiyo aya.